Hello, habari wakati huu, na mimi naendelea vizuri kabisa. Leo hii naenda kujibu swali la mwanafunzi wetu mmoja au mfuatiliaji wetu mmoja wa channel yetu ya PJ Projects hapa akiulizia jinsi ya kuweza kupata kitabu hiki cha Miliki Kiwanda Miliki Uchumi. Kitabu hiki kinafundisha jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Sasa nitakwenda kukuonyesha njia iliyo rahisi ya wewe kuweza kukipata kitabu moja kwa moja kupitia simu yako hapo hapo ulipo, ukafanya malipo hapo hapo kwenye simu yako na ukakidownload hapo hapo kwenye simu yako bila kuwasiliana na sisi, bila kufanya contact yote na sisi. So fuata hatua hizi hapa moja kwa moja na utaweza kupata kitabu hiki kwenye simu yako kwa gharama nafuu kabisa. So moja kwa moja.
Twende moja kwa moja. Kama unataka kitabu chetu hiki cha Miliki Kiwanda Miliki Uchumi, kitu cha kwanza kabisa nenda kwenye Google. Utapoingia Google, search website yetu ya www.piusjustus.com, afu bonyeza okay. Kwa kama utakapoona link yetu yoyote tumekuambia bonyeza link ya kupata kitabu, bonyeza ile link itakuleta kwenye page kama hii hapa, okay? Kwa baada ya hapo sasa, hapa kuna download kitabu. Kwa utabonyeza hapo download, itafunguka kwenda kwenye page nyingine kama unavyoona sasa. Hii hapa ni checkout page yetu. Ni PJ Projects, namba yetu ya simu hiyo hapo na WhatsApp hapo. Inasema Miliki Kiwanda Miliki Uchumi, bonyeza hapa chini kupakua kitabu chako moja kwa moja kwenye simu yako kwa bei ya ofa leo. Kwa hiyo utabonyeza hapa download ili kupakua. Lakini ukiangalia vizuri hapa chini kuna kopi ambazo tayari zimeshapakuliwa mpaka sasa. Kwa wote ni wateja ambao download kitabu hiki. Kwa hapa chini pia utakuta kuna video hapa, unaweza ukaplay hii video ukaweza kuangalia jinsi sabuni inavyotengenezwa hatua kwa hatua. Okay. Ukishaelewa, ukienda chini kabisa huku kuna maelezo ya nini kilichopo ndani ya kitabu mpaka mwisho. Hawa ni watu ambao wamedownload kitabu chetu wanashukuru, haya ni maoni yao. Lakini huku chini kabisa kuna makampuni ambayo tayari tumefanya nao kazi. Kuna Get Value hapa, kuna ITV Tanzania, kuna Sim Gazeti na PJ Projects yenyewe, lakini pia Mlimani Radio, hao tumeshafanya nao kazi. Kwa baada ya hapo sasa utakuja hapa juu sehemu imeandikwa download hapa, utabonyeza hapo na itafunga kwenda kwenye page nyingine. Sasa kwenye page hii hapa iliyokuja hapa, kama unavyoona mtazamaji, ni page ya kufanya malipo. Ukiangalia hapa tayari imeshakuwekea gharama ya kitabu chetu. Utakuja hapa utabonyeza, utaweka jina lako hapo la kwanza, jina lako la pili, lakini hapo utaweka email yako. Baada ya hapo utabonyeza pay. Okay, sasa mimi nitakwenda kujaribu kama mfano, nitaingiza jina langu hapo na email yangu kama unavyoona mtazamaji, Pius Justus, email yangu hiyo hapo chini. Nitabonyeza neno pay, itanipeleka page nyingine. Ni rahisi sana, ndani ya dakika moja unakuwa umeshamaliza na umepata kitabu chako kwenye simu yako. Okay? So itafunguka kwenda page nyingine. Kuwa mvumilivu kidogo kama network iko chini ili iweze kufunguka vizuri, okay? Kama unavyoona sasa imeshafunguka tayari, ishatuletea gharama ya kitabu hapa na tunalipa kwa kutumia simu ya mkononi. Hapa tunaambiwa choose network. So kwenye choose network, lakini hapa pia kuna namba ya simu. Kwenye choose network hapa nitabonyeza hichi kimshale hapo, itaniletea network tofauti tofauti. Kwa Tanzania kuna Airtel, Halopesa, Tigo Pesa na Vodacom, okay? Kwa hiyo utabonyeza miongoni mwa hizo ambao ni namba yako ya simu au mtandao wako wa simu ambao unafanyia malipo. Utabonyeza Vodacom hapo. Baada ya hapo nitabonyeza hapa chini kuweka namba yangu ya simu, nitaweka namba yangu ya simu 0754. So wewe utaweka namba yako ya simu ile ambayo kuna pesa ya kuweza kulipia hichi kitabu. Kwa kama una simu mbili tofauti, hakikisha simu zote unazo hapo ili uweze kuangalia sehemu ya kuweka password, kwa sababu atakuletea message ya sehemu ya kuweka password, okay? Baada ya hapo nitabonyeza pay. Itafunguka tena kwenda kwenye page nyingine. Mtazamaji, ni rahisi sana kupata kitabu kwenye simu yako. Kama unavyoona tayari imeniletea ujumbe hapo, press 1 to confirm. Nitabonyeza moja, nitabonyeza tena send hapo. Umeona imeniandikia enter pin. Kwa hiyo niingize nini? Niingize pin yangu hapo. Kwa nitakachokifanya hapo mimi nitaingiza pin. Ukishaingiza pin ukisema send, kwa tayari mtandao utakata pesa kutoka kwenye simu yako na itafungua peji nyingine baada ya kukata pesa. Kwenye ile page ndio kutakuwa kuna button sasa imeandikwa download. Ukibonyeza download pale, kitabu kinaingia moja kwa moja kwenye simu yako. Utaingia sehemu ya documents, utakuta kitabu chako kiko pale, au sehemu ya downloads utakuta kitabu chako kiko pale na utaweza kusoma kwenye simu yako na kuweza kufanyia kazi. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni njia rahisi sana ya kupata kitabu chetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuhangaika. So nikutakia siku njema. Mimi ni Pius Justus na hii ni PJ Projects.